Tukiachana hayo, serikali ya kaunti ya Bungoma imetakiwa kutenga fedha zaidi zitakazosaidia kuboresha mazingira, hatua ambayo itasaidia kuzuia mmomonyoko wa udongo msimu wa masika katika wadi ya Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma. Mwenyekiti wa kamati ya mabadiliko ya tabia nchi katika wadi ya Chesikaki, Nathan Wasama, anasema licha ya serikali kutenga fedha za kuboresha mazingira hasa upanzi wa miti kando ya mto Matere, ipo haja kwa Wizara ya Mazingira kutenga fedha zaidi ili kuhakikisha uboreshaji wa mto huo unatamatika ipasavyo. Kwa mengi zaidi tupate taarifa hiyo.
Ombi langu kwa kaunti kupitia Wizara ya Environment, tafadhali mtuongezee pesa wale contractors ambao mmepatia kazi, ili hao watu ambao wanaendelea kunyunyiza maji na kutunza hizo miti siweze kuweko. On the other hand, the international community ile ambayo inatusaidia kupitia World Bank muweze kuangalia na kuelewa, na itakuwa vizuri sana kama mtakuja huku mashinani kupitia kwa kaunti yetu, mkuje muone ile kazi ambayo tunaendelea kufanya kila siku. Na sitaki tufanye kazi ambayo haionekani. Nataka pesa inapotumika kazi ionekane, mwananchi aweze kufurahi. Wakati mto hii itakaporejelea hali yake ya zamani, watu wakunywa maji, hali ya hewa inabadilika, tutasema haleluya.
Ya hii mradi ya Kipkongoi kupewa na kupanda miti along River Matere, na tunaona ya kwamba hii mradi ikifaulu, kwa sababu tumepanda miti 13,000, na maoni yetu ya kwamba baada ya miaka 5 hii mto Matere itarudi kwa ile nafasi yake hapo awali, na tutakuwa tumesuluhisha shida ya momonyoko, maafa, na tutakuwa wananchi, viongozi tuzingatie na tusaidiane, haswa changamoto ambayo tunapata katika mradi saa hii ya kwamba wananchi wengine hawajajua maana ya kutunza mambo ya momonyoko.
Ambapo tunahitaji maji kwa wingi. Maji ziko mtoni, lakini kulingana na vile ambavyo yule mtu aliweza kupewa kandarasi anapitia changamoto nyingi, kwa sababu kila siku anatumia pesa kwa wale watu ambao wanapanda miti. Kwa hivyo nataka kuomba ya kwamba tunapoendelea, wananchi mkubali mita 10. Kwa hivyo katika mto huu wa Matere tumeweka upande hii 10, pande ile 10. Kwa hivyo tumepanda mita 20.